Hello, hello. Welcome again back to this YouTube channel. Don't forget to subscribe this YouTube channel. Don't forget to subscribe, please. Okay. Unajua hii mambo inakuwa inazidi kukua noma sana. Champee anapitia mambo mengi. Na this guy, I'm telling you the reality. This guy atakuwa na depression, akona stress mingi sana. Na Champee, kama una hakika huyo mtoto sio wako, hata usibabaike na hata usilie. Lakini kitu najua unaenda hii ya watu watakuenda mramba. Manake Champee atafikiria mahali ametoka kule Supreme Court, not Supreme Court, kule cell ni ngumu, mahali pagumu sana. Na Senior Dave, Senior Dave, help this man. Huyu jamaa atakupea kasara kubwa, kasara kubwa, na utakuja kunikumbuka nilisema. Kasara kubwa ambayo atakupea ni huyu jamaa anaweza jifanya suicide, anaweza kufa na pressure, anaweza kunywa sumu. Si amukai na yeye, amukai na yeye kwa this guy need a lot of guidance and counseling. Mukai na yeye anahisi kwake peke yake. Sasa maybe anaweza enda kwake afikirie, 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 aende huko ajinyonge, lakini ushinde pepo mbaya. Mimi nasema ile kitu nafikiria inaweza fanyika kwa huyu jamaa. Na akienda huku kwao uchawi. Akirudi huku kwa Senior Dave ndio wanamfuata huku. Na kidogo ameletewa mtu ambayo sio hiyo. Sasa huyu jamaa umukai na yeye ako kwa nyumba yake. This guy kuweni makini sana. This guy kuweni makini sana Dave, atakupea problems. Na before akupea problems, hakikisha huyu jamaa amepata guidance counseling. Kaa na yeye chini na bibi yako, muongeleshe vizuri kabisa, asikuwe na stress. Manake huyu jamaa hata kio kichwa inamuuma kwa sababu ya pressure na stress. Kwa sababu kusema kweli, unaweza pata hata yule mtoto huyo, manake the details are complicated. Unaweza pata hata huyo mtoto sio ya huyo mama, ametumwa tu na ndolo. Hizo ni uchawi tu ndio inafanya kazi hapo. Sidhani ni kile kitu. Hiyo ni uchawi. Na baba ya Champee, huyo wako wa Champee huyu hataki Champee kabisa. Hataki Champee kabisa. So mimi kitu nasema the thing which I'm advising here to you people to do. Champee anapitia mambo mengi na huyo mama, huyo jamaa anataka hakikishe Champee amekufa. Ndio ama afungwe. Hiyo ndio kitu peke yake. Vile vile Riaga alisema. That's the only thing they need from Champee because hawataki mazuri. Mtu alikuwa clean anaona kama atamshinda. Hiyo ndio uchawi. Hiyo ndio kazi ya uchawi peke yake. Akifanya hii anaona kama huyu jamaa atakuwa sana, atakuwa mkubwa sana. So anataka hakikisha amemaliza hiyo familia, achukue mali zao. Kama ni shamba achukue. Maanake how can you take title deed of someone kama bado wako hai? Sio ni uchawi? So kwa sababu manake ameona Champee akikuwa na Dave atakuja kumsumbua. Amejua hivyo. Huyu jamaa atakuja kumsumbua. Lakini Champee, kitu tunakwambia, kama utaona hii video, shika Mungu na mkono moja na usikuwe na stress. Don't dare caring anyone. Just be with Dave. Kaa karibu na Mungu, kaa karibu na Pastor Joshua, kaa karibu na Pastor Ken, na hilo pepo zote, pepo mbaya, kemea yote, na usikuwe na wasiwasi hii kila mara umepiga magoti chini. Hiyo unapea shetani nguvu. Please, Champee, usikuwe na wasiwasi. Kila kitu najua mimi itakuwa sawa. Usikuwe na wasiwasi. Lakini Senior Dave, you need guidance and just have to do guidance and counseling kwa huyo Champee, manake vitu ambayo anapitia, anapitia mambo ngumu sana. Please, please, before akupee shida. Bila hiyo huyu jamaa utapata amekufa. Sikudanganyi. Mimi sikudanganyi, mimi nasema real. Manake mimi namsoma kwa ile matatizo anafikiria, anapitia. Sasa tuseme waende, alafu mlifanya makosa kabisa bila kupeleka huyo mama DNA immediately. Sasa anasema wana pesa. Hiyo pesa alikuwa narudi nayo amepata wapi? Huyo wataenda kukoroga hata madaktari. DNA itoke ni ya Champee, alafu Champee afunge maisha. Ujue uchawi ni nini? So before that, peleka Champee kwa kanisa, aombewe, pate guidance and counseling, then muendelee na maisha. Na bila hiyo, my friend, itaramba ni Champee akifungwa, wewe ndio utang'ang'ana hadi mtowe. Utarudi tena hapa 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 wasidie Champee. Watarudi Wewe ndio bado yani before hiyo shida zifanyike, kindly please, I'm begging you, have time with Champee, muongee na yeye, asikuwe na wasiwasi kwa roho yake, asikuwe na mawazo kwa roho yake, yani atulie tu. Na yule msichana anakataa DNA. Why? Because amejua mtoto si wa Champee. Alafu court gani? Court gani anasummon mtu bila kufanya DNA? My friend, hiyo kitu kama hiyo hakuna. Mimi nilikuwa nataka ni wa confirm before aende court. Hata akienda court akuwe na energy ya kwenda court. Akuwe na furaha ya kwenda court ya kwamba naenda court lakini mtoto sio wangu. Sasa I'm free. Lakini nyinyi mmeacha mtoto akaenda, wanaenda kukoroga kila kitu hapo ili DNA itoke ni wewe. My friend, mimi siko hapo.